Hello,
Sasa ni nini kwani imefanyana na mama yako?
poa. Kwani amekwambia?
Si mama ananiambia ati umesema ati utakuwa unaambiwa kitu kwa hiyo nyumba.
Mimi sijamwambia kitu kama hiyo.
Amesema umesema usikomandiwe kwa hiyo nyumba yake.
Hapana, ilikuwa hivi, mam amekuja akaniambia niende nioshe vyombo. Mi nikamwambia ni sawa, nipatie 5 minutes nimalize kenye nilikuwa nafanya bedroom nikuje nioshe. Akaanza kunipigia kelele.
Ameniambia umesema ati utakuwa unafanya kenye unataka na usiambiwe kitu.
Mi sijamwambia, sikuwa ananiambia kitu kwa hii nyumba ati nitafanya kenye nataka.
What is going on?
Ameniambia hivyo ni juu nilikuwa napanga manguo zangu. Sasa nikamwambia chini 5 minutes nimalize kenye nafanya nikuje kuziosha.
Ameniambia umemwangusha chini hadi.
Hapana, mi sijamgonga.
Hadi ukamgonga.
Hata sijamwangusha chini. Acha nikwambie venye iko. Mama anakupea false information, na exaggerate vitu. Sasa venye nilimwambia nipatie 5 minutes, akachukua kikombe akanirushia. Mi sasa venye unajikingangi isinigonge kichwa, akajiangusha chini akasema nataka kumgonga. Mimi sijamguza hadi. Mimi nilikuwa tuna prevent hiyo kikombe isinigonge uso.
Mama ameniambia umesema utamgonga na umuue.
Mimi sijataka kumuua. Sasa sijampiga hadi sasa nitampiga aje surely? Mama ana exaggerate vitu, hakuna kitu kama hiyo imehappen. Mama yako mimi sijui anakuanga aje. Mimi si nimemwambia tu anipe tu time kidogo, 5 minutes naenda kuziosha. Ndio akaenda kunigonga na kikombe. Hapana, mama yako ana exaggerate vitu.
Na wewe si unajua mama yako venye anakuanga. Enda ujifanye mjinga, enda uzioshe.
Sawa, wacha nijifanye mjinga, lakini hizo vitu amekuambia ni kuexaggerate, hakuna kitu kama hiyo imehappen. Yeye ndio alikuwa anataka kunigonga.
Naelewa, wewe unajua mama yako, wewe achana naye, jifanye mjinga, enda uoshe.
Sawa, wacha hadi nikazioshe sahi.
Story iishe.
Sawa, wacha tu nijifanye mjinga.
Mwache kugombana.
Eh, najua venye mama yako anakuanga.